Wachokonozi.
Naam, naam. Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. E bwana, tuna vyombo vya dola
Mm.
ambavyo vinadili na ulinzi na usalama wa nchi yetu Tanzania.
Mm.
Vyombo hivi imeonekana kama raia wako against na vyombo vya dola, yani kama vile wana hofu sana, kuna fear, yani watu wanawaogopa sana polisi.
Mm.
Either watu wanaogopa sana wanajeshi.
Yeah.
Hii kwa sababu ni mtaalamu wa masuala ya behavior na psychological perspective, hii kitu inakuwaje kisaikolojia?
Mm.
Kwani watu wanaogopa sana wakiona askari polisi, wakiona askari jeshi, wanaogopa.
Kisaikolojia ni kwamba kutokana na mfumo wa malezi na makuzi kuna vitu viwili. Kwanza ni historical, yani makuzi ya kihistoria, alafu pili ni makuzi ya kifamilia.
Background.
Umeona?
Naam, naam, naam.
Hivyo vitu vyote vinachangia. Umeona bwana? So mimi kwa upeo wangu, watu wengi wanaogopa polisi kwa sababu hizo mbili. Makuzi ya kifamilia, Watanzania wengi ni wahalifu. Ushanipata? Maana unajua unapo discuss uhalifu, uhalifu sio paka mtu ametenda tukio. Uhalifu unaanzia kuanzia mtu anapowaza uhalifu, anapojihisi kufanya uhalifu, hisia, energy yake inaposoma uhalifu, huyo tayari ni mhalifu. Unapokaa kwenye mazingira ya uhalifu, tayari we ni mhalifu. Kwa hiyo uhalifu sio paka utende action. So
Ile ni mind setup.
yes, that's why unaona Watanzania wengi wanasema, vitu mnavyozungumza hamuogopi polisi, hamuogopi kushikwa.
Mind setup.
Sasa tunashikwaje na sisi sio wahalifu?
Yaani sisi tumefanya kosa gani
Sasa wengi wanazungumza hivi kwa sababu wana mindset ya uhalifu.
ya uhalifu ndani yake?
Yes. Sasa maana wanahisi mtu anayezungumza hicho kitu yani ndani yake ni mhalifu. Lakini kwa polisi ambaye amejifunza criminal psychology, akitusikiliza hawezi kusikia mhalifu ndani yetu.
Hakuna tuseme elements.
Labda kama ni polisi anayeendeshwa tu na upepo ambaye hajafuzu mafunzo ya kijeshi. Lakini mtu ambaye amestudy criminology, ukimsikiliza mtu tu hivyo wakati anazungumza, unajua huyu ni mhalifu, huyu ni mwizi, huyu ni tapeli, huyu ni hivi na hivi.
Kwa mtu aliyesoma criminology.
Yes. Wewe si nimeshakwambia watu wengi tu ambao tumekutana nao na matukio wakafanya.
Na of course.
Umeshanipata? Kwa sababu ukistudy criminology unajua tu huyu mtu ni criminal.
Naam, naam.
Kwa hiyo Watanzania wengi wanaogopa polisi kwa sababu sio kwa sababu tu polisi wanaonea watu, na polisi wenyewe wana hiyo athari kutokana na historia kwamba kazi yao ilikuwa ni kudhibiti watu ambao wanataka kupambana na mkoloni. Kwa hiyo hata majeshi yetu yameadapti, hayajawahi kuachana na huo mfumo 100%.
Lakini kuna kitu kimoja na kitofautisha hapa.
Yeah.
Hii ya kwetu inaitwa police force, lakini nchi zilizoendelea kama Marekani wanasema ni police service.
Yes.
Ni nchi zilizoendelea ni kama huduma fulani, ila kwa huku kwetu ni inaitwa police force. Hizi terminology mbili unaweza ukazitofautisha vipi?
Kwanza sio hata bila kuweka police force au police service. Neno lenyewe polisi ni acronym.
Lina maana gani?
Hiyo nisiseme.
Kwa
Polisi wenyewe wajitokeze waseme maana ya polisi. Mimi naelewa.
zile herufi za P O nini
Kwa hiyo nisiwazungumzie. POLICE,
C E, kwa ni maneno yamefupishwa, tunaziita abbreviation.
ile ni acronym. Yamefupishwa. Abbreviation, yes. Yes, ile ni abbreviation I think. Yeah.
Okay, yeah.
Ile ni abbreviation.
Ni abbreviation.
Yes. Kwa hiyo ni maneno yamefupishwa. Kwa hiyo unaposikia unasema polisi, haina maana yule ni polisi. Unamaanisha kitu kikubwa zaidi ya hapo. Unamaanisha legal humo ndani. So for yani kuna vitu vingi.
Okay. Kwenye hizo herufi.
Unamaanisha intelligence humo ndani. Yeah. That's why unaona kuna idara tofauti tofauti za polisi.
Okay.
Hiyo ndio polisi. Kwa hiyo polisi sio mavazi yake.
Tukija kwenye psychologically, wale askari wakiwa wamevaa nguo za kiraia wanaonekana ni watu wa kawaida, lakini wakivaa zile uniform watu ndio wanaanza kuwaogopa, aidha ni askari polisi au askari jeshi, watu wanaogopa. Nini nyuma ya Nyuma, yani saikolojia ya mavazi nini ya, nadhani umenielewa. Yale mavazi yana saikolojia gani kwa watu?
Ili tukutawale lazima tucheze na mchezo wa akili yako.
Okay. Naam.
Tukiwa hadhi sawa tunachukuliana poa. That's why watu wakituona hivi tulivyo wanatuchukulia poa. Lakini tungekaa hapa na masuti, makanzu, matai, wangeona hawa jamani watu wana akili timamu.
Okay. Manini.
Ile kwa sababu tumevaa kama wao, ni tuko casual, labda mazingira kidogo tunayoishi hapa ndo tofauti na wao.
Okay. Tuko casual yani. Okay.
Samahani kwa kusema hivyo.
Naam, naam.
Umeona? So otherwise wanatuona kama wao. Kwa the same thing kwa polisi, akivaa mavazi ya kawaida, we mhalifu unamwona, ah, mbona ni kama mhalifu mwenzangu.
Mbona kama mimi.
Lakini akivaa mavazi yake ya kikazi tayari ameshajitenga na wewe kwenye classes. Umeona?
Okay.
Kwa kama wewe ni mhalifu tayari ukimuona kwenye yale mavazi una feel intimidated, unahisi kushikwa. Maana tayari
Mtu mwenye mindset ya uhalifu.
fikra zako zimejaa uhalifu. Unawaza kuiba, unawaza kudhulumu, unawaza kubaka, yaani unawaza vitu vingi ambavyo ni vichafu.
Okay. Kwa hiyo psychologically wanakucreatia fear fulani.
Unawaza kumpiga shetani, unawaza kupiga mapepo.
Okay. Unawaza kuwa adui wa shetani.
Sasa mtu ukishawaza kuwa adui ya shetani, wewe si mhalifu. Shetani wewe unamfanyia nini? Kwani yeye hataki kulindwa?
Unataka
Shetani naye ana haki mahakamani.
ana haki ya kuishi.
Mapepo nayo yana haki ya kuishi. Wewe unayapiga ya nini?
Mapepo unayakemea ya nini?
Kwa hiyo tayari ni mhalifu.
Kwa hiyo ndani yako una mindset ya uhalifu.
Hiyo mtu kama anawaza kumpiga shetani, kupiga mapepo, huyo ni mhalifu.
Tayari ana mindset ya uhalifu ndani yake.
Yes, wewe unampiga shetani wa nini? Mapepo unapiga ya nini? Huo ni uhalifu, maana kupiga ni kudhuru.
Of course. Kukemea nako au kukemea,
Ni kudhuru, unakemea nini?
lakini kuna kukemea mtu kafanya mambo mabaya.
Unakemeaje kitu ambacho ukioni? Wewe unakemea cha nini?
Kwa maana yake unajidanganya hapo. Unapuliza hewa.
Ule ni uongo.
Ni uongo. Uwe
Kemea kitu unachokiona. We ndizi, tulia hapo kwenye sahani. Hapo umekemea.
tulia. Usijifanye unazungazunguka wewe ndizi. Hapo sawa.
Ile mambo sijui shindwa shetani umuone, ule ni uoga na uongo.
Ni uongo wa wazi wazi.
Na ujinga, yaani unajidanganya mwenyewe na akili yako. Yaani unazungumza na vitu ambavyo havipo, huvioni.
Labda kwa njia ya imani.
Imani gani?
Haya ni masuala ya imani. Wanasema masuala ya imani.
Mimi najua walimwengu ukitaka kucast vitu ambavyo vina kudrain lazima utengeneze vitu fulani, kuna mti fulani lazima utumie. Uone navyo uso kwa uso, uzungumze navyo, viambie jamani ondokeni sasa hivi sina muda na nyie.
Okay.
Sio mambo ya kukemea, shindwa, nasema toka. Wewe acha kutupigia kelele bwana.
Huo ni uongo.
Ule ni uhalifu.
Ni uhalifu huo.
Unafanya noise pollution. Mimi sijui NEMC wanafanya kazi gani. Maana jamaa wanatupigia kelele sana huku mjini. Kila mpumbavu yuko na kaspika kake. Bwana, unakumbuka yule mjinga kule na nani, Nairo. Anasema una roho ya korosho kisa ameona nakula korosho.
I see. Sasa huo ni uhalifu tayari.
Ule ni uhalifu.
Yaani amekuwazia mambo mabaya.
Umeona?
Alafu akitoka hapo anahubiri.
Sasa ndio maana Watanzania wakiona polisi wao wenyewe wanahisi kushikwa kwa sababu wanaogopa. Mtu kama mimi kwa nini muogope polisi?
Umefanya kitu gani?
Nimemfanya kitu gani?
Na umevunja sheria ipi?
Hawa ni ndugu zetu wanafanya kazi tunayoifanya. Sasa namuogopa kazi gani?
Tunafanya kazi ya conscientize jamii.
Ya na kazi yake according to POLICE. Na sisi tuna kazi yetu psychology.
Polisi. Lengo kubwa ni kuifanya jamii itoke kwenye mindset ya uhalifu.
Yes. Polisi kazi yake ni POLICE.
CE.
Sasa sisi tunamsaidia polisi asifanye kazi hiyo yote.
Kuna herufi tu kadhaa zifanye, hizi zingine tunamsaidia ili watu kutengeneza akili zao zikae sawa.
Herufi kadhaa tu afanye. A protect tu. Basi.
Naam, naam.
Sasa kwa nini afanye kazi zote hizo sita yeye mtu mmoja?
Sasa kuna kitu kingine ambacho kina ni hofu zile zile ambazo raia wengi zinawasumbua kuhusu jeshi la polisi.
Na ndio maana ukiona kwenye matukio yakitokea, Watanzania wengi wanaogopa kutoa ushahidi polisi.
Naam, naam, hicho kitu nitaka kuongea.
Kwa sababu kwanza ni waongo wa nafsi zao wenyewe. Kama unajiongopea kwamba Mungu yupo, unajiongopea shetani yupo, unadhani utaweza kwenda mahakamani kutoa ushahidi? Unajua tu nitaongopa. Sasa ile ni unconsciously. Yawezekana ujiambii, lakini unconsciously akili yako inakuambia wewe ni muongo.
Kwa kutamka vitu ambavyo hujaviona, hujavi-experience, ule ni uongo.
Ule ni uongo. Ile ni self lying, unajiongopea. Ule ni uongo.
Mtu mmoja anasema, mbona mnasema kuna akili na hamjawahi kuiona?
Yeye ndiye hajawahi kuiona.
Unaweza ukatoa ushahidi mtu akakwambia akili iko wapi?
Kwa nini mtolee ushahidi? Siko kwenye mashindano ya kushindana na mtu. Ila mimi naelewa.
Pengine sio kuiona, umei-experience.
Hata nikitaka kuiona naiona. Kwa sababu si kanuni tu, hivi vitu ni practice tu, kanuni basi. Ukijua kanuni basi. Wengi wanabisha maana hawajui kanuni. They don't know the formulas.
Ila wao ukiwaambia
anayejua kanuni anaelewa anachokisema. Ndio maana mtu walimwengu wanaenda wanamkata network.
Okay.
Unasema amekuwa kichaa.
Kwamba akili imeondoka.
Unasema amerogwa.
Wamewezaje Wamewezaje kuikata ile network?
Sasa wamewezaje? Ni network tu watu wanakata.
Kwa sababu akili haiishi hapa. Akili ni network.
Network ziko 21. Watu wakiamua kukata network fulani wanakukata network.
Unakuwa kichaa.
Unakuwa chochote wanachotaka.
Huwezi kwenda kazini, huwezi kutambua hiki ni nini, hiki ni nini.
Ni network tu. Sasa ndio maana ukikutana na mlimwengu mwingine anakuangalia, anajua hii network fulani imekatwa, tukichukua mti fulani na mti fulani tunarudisha hii network, mleteni, tunarudisha network, anakuwa mzima anatembea.
Kwa hiyo Ndio majibu hayo watu waliokuwa wanasema akili wewe umeionaje, ndio hiyo.
That's how it is. Ndio maana tunasema duniani hakuna mgonjwa asiyepona.
Hakuna tatizo ambalo halina suluhisho.
Ni anayejua kanuni. Kanuni fulani kama imetumika, mwingine ajue kanuni fulani ya kurudisha. That's how it is.
Naam, naam.
Kwa ndio hivyo watu wengi wanaogopa polisi maana wao ni wahalifu. Na ndio maana polisi wanapata shida, ndio maana unaona polisi wetu wanatumia nguvu sana kudili na watu. Maana watu kwa asili ni wahalifu.
Se?
Wachokonozi.